Ni siku nyingine tena, siku ya Jumapili ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha Rhino Rangers FC katika mashindano ya Azam Federation ambayo yanategemea kufanyika kwa mwaka huu 23-24, na tayari Simba atakuwa amemvaa Coastal Union kwa siku ya tarehe ya 28, lakini tarehe 29 siku ya Jumapili majira ya saa 1 basi Yanga anategemea kumkaribisha Rhino Rangers katika uwanja wake wa nyumbani, na hapa si uwanja mwingine, ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Nani atakosa katika mechi hii? Nani ataanza katika kikosi hiki? Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho kusudi kuweza kujua ni nani tutakuwepo naye na nani tutamkosa katika kikosi cha wanayanga. Na kocha mkuu Nasri Nabi ameweka wazi utimamu na ukamilifu wa kikosi chake kuelekea mchezo dhidi ya Rhino Rangers kwa siku ya Jumapili majira ya saa 1, ambapo amesema tayari wako katika mfumo ambao unawapa sapoti na unawapa nguvu ya kuendelea kushinda, kwa maana ukiangalia mechi zao zilizopita mpaka sasa walikuwa na mwendelezo mzuri, hivyo kikosi kina utimamu wa hali ya juu kinachofanya watu waendelee kuwa na ukamilifu zaidi. Lakini pia ameweka wazi swala zima la wachezaji ambao wataenda kukosa mechi hii. Ameweka wazi kwamba Mwamnyeto atakuwa nje ya kikosi hichi, Shomari Kapombe, Bryson Mbangala, lakini pia ukisimwacha Aziz Ki atakuwepo nje, Ambundo atakuwepo nje, Clement Mzize atategemea kuwa nje ya kikosi hiki, lakini pia si mchezaji mwingine bali Khalid Aucho ambaye alipata majeruhi katika mchezo wake, akaweza kuumia mguu wake na sasa anaendelea tena na mazoezi madogo madogo ambayo yanamfanya aendelee kuwa katika fomu nzuri. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, nikwambie hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa, nikwambie tu nakukumbusha hapo chini kuna uwanja wa kujimwaya mwaya, uwanja wa kuacha comment. Weka comment yako na sisi tutaruka nayo. Sina la ziada tena, ulikuwa nami Ngoso Arena. Until next time, bye bye. Asanteni.